Wavuvi haramu 32 kutoka katika kijiji cha Mgao wilayani Mtwara wanaojihusisha na uvuaji wa kasa wa baharini wamejisalimisha polisi kufuatia agizo la mkuu wa wilaya hiyo Evod Manda aliyewataka kujisalimisha wenyewe kabla ya kuanza kwa msako wa kuwakamata wavuvi haramu katika wilaya ya Mtwara. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Wavuvi hao ambao wameripoti polisi na kuachiwa kwa masharti ya kutorudia uvuvi huo na kutakiwa kuwa walinzi dhidi ya wavuvi wengine, ambapo nyavu zao zipatazo 68 zimeteketezwa moto na mkuu huyo wa wilaya.
Nyavu hizi ni za matundu makubwa. Sasa kutokana na ukubwa wake zinakamata kasa ambao ni aina ya samaki iliyokatazwa, kwamba imeshaonekana kwamba iko hatarini, kwa hiyo imekatazwa isivuliwe, labda kwa utaratibu. Sasa ilikuwa wanavua kwa utaratibu ambao ni nje ya utaratibu. Sasa baada ya kutoa agizo langu, waliokuwa na hizi nyavu wamejitolea, wamezitoa, ndio hizi tunaziteketeza.
Aidha, Manda amesema kuwa operesheni ya kupambana na wavuvi haramu itaendelea kila kijiji kinachojihusisha na uvuvi.
Mkakati ni mkubwa sana hapa. Tukimaliza hapa tunakwenda kijiji cha Naumbu Kaskazini. Kazi ni hii hii ya watu kuacha uvuvi wa baruti, uvuvi wa vilipuzi vinginevyo, pamoja na matumizi ya nyavu za matundu madogo na matundu makubwa sana ambayo yanakamata kasa na aina nyingine ya viumbe bahari ambavyo vimekatazwa kisheria.
Kwa upande wao, wavuvi waliosalimu amri ya kuacha uvuvi haramu wameiomba serikali kuwawezesha kupata zana halali za uvuvi ambazo wanadai zinauzwa bei kubwa madukani, jambo ambalo linafanya kutumia zana haramu za uvuvi.
Kwa hiyo ilikuwa tunaiomba serikali itutazame kwa jicho la tatu, kwa sababu hatuna mtaji. Wavuvi hawana mtaji, nyavu zao zote hazifai.
Mpaka sasa hivi tangu nimeanza kuvua kasa na miaka sio chini ya 10 navua kasa. Na nilipo hapa nina familia ya watoto watano. Kati ya watano mmoja asoma sekondari form 2, mwingine huyu darasa la 5 shule ya msingi. Lakini tegemeo lao kubwa ilikuwa kazi hiyo ya uvuvi wa kasa.
Ni nyavu zaidi ya 50 za uvuvi haramu ambazo zinateketezwa hapa, zoezi ambalo limeendeshwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda. Kutoka katika kijiji cha Mgao, Adam Malima, Channel 10.